Akasema wewe Muhammadi hajui atakavyofanywa yeye wala atakavyofanywa sisi, hafuati ila yaliyofunuliwa kwake. 46:10 Qur'ani. Yaani Muhammadi anapata yale yalifunuliwa kwake. Sasa ikiwa Muhammad amefuata, kwanza hebu nifungulie baruani hiyo, baruani hiyo Qur'ani 8:24 tuangalie Muhammad amekuja kuleta wokovu au la.
8 Inasema Qur'ani, enyi mliamini, muitikieni Mwenyezi Mungu
24. Ndiyo. Ehe. Enyi mlioamini muitikieni Mwenyezi Mungu
na mtume anapokuiteni jambo
na tulia, na Mtume Muhammad anapokuitieni jambo
la kukupeni uzima wa milele,
la kukupeni uzima wa nini?
wa milele.
Kumbe Mtume Muhammad amekuja kutupatia sisi uzima wa nini? Wa milele. Hajaona hiyo mpya, angalia hiyo ukaandike. Kwa hivyo Muhammad amekuja kutupatia sisi Waislamu ama ulimwengu mzima, amekuja kutupatia nini? Uzima wa milele. Kwa hivyo Muhammad kaja kaleta uzima wa milele. Muhammad aliposema yeye si kiroja mpya katika mitume, hajui atakavyofanywa yeye wala atakavyofanywa sisi. Hata pia vile vile Yesu hajui hata habari ya saa ile ya kiyama hajui, habari ya siku ya kiyama hajui. Unaona bana? Sasa je, wewe Yesu una uwezo wa kupatia watu uzima wa milele? 20:20 Mathayo, 20:20 Mathayo. Namshangaa ndugu amekuja hapa, yaani wewe jifunze kwanza masala ya debate, mjadala.
20:20 Mathayo inasema, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Akamwambia, wataka nini?
Ehe. Wataka nini?
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Sasa hapa ni masuala ya uzima. Sasa tuingie katika swala la uzima. Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa mama yao wa Zebedayo, alikuwa na wana wawili, mmoja alikuwa anamsumbua sana na mmoja alikuwa anampenda. Sasa akaenda kwa Yesu akamwambia Yesu, jamani, mimi nahitaji huyu mwanangu mmoja aketi mkono wako wa kushoto, yaani katika ufalme wako, na mwingine mkono wako wa kulia, yaani katika paradise. Sasa Yesu akamwangalia yule mama akamwambia, akasemaje? Hebu teremka.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Ehe. Jamani, hamjui mnaloliomba.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi?
Ehe. Ehe.
Wakamwambia, twaweza.
Ndiyo.
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa.
Ehe. Ndiyo. Lakini ndiyo. Ehe. Tulia. Yesu anawaambia jamani, swala la uzima mimi sina amri, sina uwezo katika swala la uzima. Yaani wewe ukinifuata tu mimi, wewe jehanamu unakwenda. Yesu anasema hajui wala hana amri. Sasa sio mimi, Yesu kasema kabisa yeye hana amri.